Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, ombi. Watu wa ugani umewapatia vitendea kazi. Umewapatia vitendea kazi, umewapatia pikipiki, na leo umekabidhi vishikwambi na vipima afya ya udongo. Mheshimiwa Rais, na katika bajeti ya mwaka huu umetupatia fedha tununue magari kwa ajili ya maafisa kilimo wa wilaya. Tunawanunulia magari kwa ajili ya maafisa kilimo wa wilaya. Lakini katika bajeti ya mwaka huu umetupatia fedha tuwanunulie marasi uzalishaji magari. Tumeshaanza mchakato wa procurement kwa ajili ya magari hayo. Na namshukuru sana waziri wa TAMISEMI, amenifundisha ka teknolojia Mheshimiwa Rais. Badala ya kupita kwenye ile bureaucratic way, kaniambia kuna kanjia kakupita UNDP na UNCR kule. Naamini wenzetu wa PPRA watatuaprovia ili tuweze kupata value for money kwenye hiyo miradi. Mheshimiwa Rais, lakini umetupatia fedha kwa ajili ya wakuu wa wilaya kusimamia shughuli za kilimo na ofisi za rasi na wakuu wa mikoa kwa ajili ya kusimamia shughuli za kilimo katika bajeti ya mwaka huu. Nitakuomba Mheshimiwa Rais, katika ratiba yako ikikupendeza, siku moja ule chakula cha jioni na maafisa ugani. Katika tuandalie eneo moja ukutane nao waweze kupata ile motisha, waone walicholilia pikipiki umewapa, vitendea kazi unawapa, na kwenye bajeti mwaka huu tunawajengea nyumba katika vituo vyao vya kazi. Tunaenda kujenga nyumba za maafisa ugani kwenye irrigation scheme watazitumia. Kwa hiyo ukipata fursa uweze kukaa nao na kula nao chakula cha jioni pamoja. Hii itawajengea morali na wataongea na wewe moja kwa moja badala ya kupitia kwa dada yangu waziri wa TAMISEMI na kuja kwangu, wataweza kufikisha mawazo yao vile vile moja kwa moja kwako.